Ya kwamba tumekupatia hii wiki, waambie mumenipatia wiki na mimi nimewapatiana kwa Mungu, ni kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Kile kitu ambacho ustahili kusahau, wewe ni Mkristo, lakini usije ukasahau kwamba kuna Mungu mbinguni. Matatizo ambayo unapitia, wakati mmoja usikawahi hata fikiria. Bwana apewe sifa. Usikawahi fikiria ni kama mbingu ni kama hakuna Mungu. Mungu wako. Haleluya. Na akiwa pale ataachilia malaika wa zamu. Sema malaika wa zamu. Hakuna kitu kitakudhuru. Praise the name of Jesus. Praise the name of Mungu ameweka ndani yako. Hata kama ni kwa uwanja pale nje utahubiri. Mungu aliyekuita hakukaa na mtu katika boardroom yoyote. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na ninaongea nikiwa katika roho, siko katika mwili. Praise the name of Jesus. Maandiko inasema ya kwamba ukisoma katika, nichukue two examples ninapofunga. Tumeona ya kwamba God will multiply you in a difficult situation. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2:21 tunamwona Hana. Wakati Hana ako tasa na Penina anamchekelea, anamudhihaki, anamwambia we mwanamke tasa usiyezaa. Tunamwona Hana anamulilia Mungu, anamwambia Mungu, mimi nataka tu niondolee aibu. Bwana asifiwe. Niondolee tu aibu hii, kicheko nimechekelewa. Na kama uko hapa kuna kitu unaona ni kama kwamba uko katika hali mbaya, mwambie Bwana niondolee aibu. Praise the name of Jesus. Vijana mko, umemaliza shule, kazi haipatikani, mwambie Bwana niondolee aibu, nipatie kazi. Praise the name of Jesus. Maandiko inasema ya kwamba Ana akalia sana, akaambia Mungu, ukinipatia mwana nitamrudisha kwako. Bwana asifiwe. Maandiko inasema wakati amepokea Samueli, baadaye, si mnajua baada ya Samueli kuna watoto wengine walizaliwa. Maandiko inasema baada ya Samueli kuja, ukisoma pale katika Samueli wa kwanza 2:21, God visited Anna so that she conceived and bare these three sons and two daughters. Baada ya Samueli, mwanamke aliyekuwa tasa, baada ya Samueli Mungu anamtembelea, anampatia wana wengine watatu na anamuongezea wasichana wengine. Bwana asifiwe. Inua mkono wako, sema Mungu ni Mungu. Baada ya Penina kumchekelea na kumkejeli, Mungu alikuja na akamuondolea ile utasa. Haleluya. Akasema ndio, hapo awali inaweza kuwa ulikuwa tasa, lakini Mungu mimi nimekutembelea. Bwana apewe sifa. Unajua wakati mwingine tukiwa katika dhiki tunamwambia Mungu kuja na usitumane. Mungu atakuja wakati wake. Bwana asifiwe. Ile katika hiyo biashara ninaomba kukakuwe na ongezeko. Pengine umelia uko katika aibu, Mungu akakutembelee na akaondoe aibu. Majina ambao uliitwa, Bwana apewe sifa. Kuna wamama wako hapa, unajua kama kuna watu hupitia hali ngumu sana ni wamama. Mama anatoka kwao mahali aliolewa, anaenda kuwa na wandugu wengine kama mama Jave. Sasa wandugu zangu wako pale, so hata mtu akikuja kwambia unajua huku si kwenu, utadu. Wamama Mungu awatie nguvu. Wamama Mungu awatie nguvu. Si rahisi ati umetoka katika nyumba ya baba yako umeenda mahali kwingine hujulikani, na unasema huko umeolewa. Ni kweli, sikatai, lakini hiyo ni hali ngumu sana. Wale dada mbingu naye inasema nini? Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamtembelea Hana. God will visit you in days of shame. Wakati wa aibu Bwana atakutembelea.
Na mwisho wetu na mwisho wako itakuwa aje? Itakuwa aje? Wacha kujiuliza itakuwa aje. Ni kwa sababu Mungu amemulika. Maandiko yanasema macho ya Bwana inafanya nini? Inazunguka ikiangalia wenye haki. Kama wewe ni mwenye haki, macho ya Bwana yanakumulika. Usikuwe na wasiwasi. Praise the name of Jesus. Unajua wakati mwingine tunaokoka na tunakaa ni kama hatujaokoka. Asubuhi Pastor Roger alikuwa anatuambia tusiingie katika ibada tukikaa, yaani kukaa tumeweka sura ya kazi. Ingia katika malango ya Bwana na tabasamu. Nani? Maandiko inasema ya kwamba wakati Yusufu alikufa, ukainuka mfalme asiyekuwa anamjua Yusufu. Lakini haikuwa